Nazungumza juu ya theology of work, na kilimo ndicho kitu cha kwanza duniani. Na mtu alipoumbwa aliumbwa juu ya na akawekwa pale kwa wajibu wa kufanya kazi kama mkulima. Kwa hiyo mkulima au kazi ya kilimo ndiyo ya kwanza. Wapendwa, kazi ya kilimo ilikuwa ina mambo mawili according to the Bible ambayo nimesoma. Mungu kwanza alinyesha mvua juu ya uso wa nchi, akapata tope, akamuumba mwanadamu, na bustani ya Edeni ikawepo. Lakini Mungu katika shamba lake hili la kwanza au juu ya kilimo kuna mambo mawili. Mvua imetajwa kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa pili, mvua imetajwa. Lakini jambo la pili ni irrigation system, kilimo cha umwagiliaji. Mungu akatokeza mito minne, mito minne katika bustani ya Eden, na hii mito minne ilikuwa kwa ajili ya umwagiliaji. Sasa tuende taratibu, kwa sababu kuna watu ambao kuna baadhi ya nchi tunazofanya kilimo na hatujawahi kulima hata siku moja. Nazungumza juu ya theology of work. Mungu mwenyewe hategemei mvua wala hakutegemea mvua, ijapokuwa yeye ndio muumbaji wa mvua. Mungu alistiki kwenye irrigation system, kilimo cha umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo ukiona jamii ya watu ambayo inategemea mvua peke yake katika kulima, hawajui kitu kinachoitwa TOW, Theology of Work. They don't understand it at all. Na ukiwa unalima na vinakauka kabla hujavuna, usiwe unamlaumu Mungu, kwa sababu Mungu katika theolojia ya kazi, yeye anaheshimu na anajua umuhimu wa irrigation system. Umelima vializeti vyako kule Singida vimekauka, mvua ilinyesha mara moja tu. Unachuki, Mungu wangu, Mungu nyesha mvua. Haya Mungu, tunaombea mvua. Mungu mwenyewe ana strategic plan za kufanya kazi. Anajua juu ya matone ya mvua, lakini anajua juu ya irrigation system.